Ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2020, na hii ni news update kutoka Global TV. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemkuta mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo anayekabiliwa na kesi ya uchochezi ana kesi ya kujibu. Hatua hiyo imefikia leo Februari 18 mwaka huu na Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi kufuatia wakili wa serikali Tumaini Kweka kudai mahakamani hapo kuwa upande wa mashtaka umefunga ushahidi katika kesi hiyo kufuatia kuita mashahidi 15. Akitoa uamuzi huo, Hakimu Shaidi amesema amepitia ushahidi wote uliotolewa na mashahidi upande wa mashtaka na kuona mshtakiwa ana kesi ya kujibu, hivyo atatakiwa kujitetea. Kufuatia taarifa hiyo, Zitto ambaye anatetewa na wakili Jebra Kambole amedai atajitetea kwa njia ya kiapo na ataanza kujitetea Marchi 17 hadi 20 mwaka huu. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Marchi 17 mpaka Marchi 20 mwaka huu. Wakili wa serikali Kweka amehoji kuwa kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya uamuzi, lakini wanataka kufahamu kwa nini mshtakiwa Zitto hakufika mahakamani Februari 10 mwaka huu wakati kesi yake ilipokuja kwa ajili ya uamuzi. Akijibu hoja hiyo, Zitto alidai kuwa alikuwa anaumwa na alitoa barua za hospitalini kuthibitisha juu ya kuumwa kwake. Hata hivyo, upande wa mashtaka ulidai kuwa hawaielewi barua hiyo, ndipo Zitto aliwajibu kuwa waende ubalozi wa Marekani kujidhihirisha. Katika kesi ya msingi, Zitto anakabiliwa na mashtaka matatu ya uchochezi ambapo anadaiwa Oktoba 28 mwaka 2018 akiwa katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika katika makao makuu ya ofisi ya chama cha ACT Wazalendo alitoa maneno ya uchochezi yenye kuleta hisia ya hofu na chuki. Judith Mlwale, Global TV. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Asante kwa kuitazama Global TV.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea. Zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote. Ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.